Kwa majina naitwa Charles John Elisha, ni mkazi wa Mkolani, mtaa Buchundwa Nkende. Na nataka nielezee tu kwa ufupi kidogo namna mwanangu nilivyoyaona matokeo ya kuingia kidato cha kwanza. Matokeo ya kwanza yaliyotolewa na Wizara ya Elimu ni matokeo ambayo yalitolewa kwa wanafunzi wote, kwamba waliofeli na ambao walifaulu matokeo yakatolewa pale. Sasa kwa wazazi wengi hatukufahamu, hatukuelewa ya kwamba hayo matokeo kwa alama fulani tukiziangalia mtoto atakuwa amefeli kuingia kidato cha kwanza. Kwa hiyo tulijikuta tumejisahau wazazi wengi, tukaangalia matokeo hayo na tukajiaminisha hivyo. Kwa hiyo ilifika sehemu wazazi tukaanza maandalizi. Mfano mimi nilinunua madaftari yote ya shule, nikanunua begi, viatu na kalamu nikanunua na vitu vingine vilivyokuwa vinatakiwa. Na upande wa pili tulipokuja kuangalia sasa matokeo, tumeshamaliza kufanya hiyo vitu vingine, matokeo ya awamu ya pili yaliyokuwa yanaonyesha sasa kwamba mtoto ameshinda kwa alama kadhaa na shule aliyoshindia. Kwa hiyo kwa kweli tulifezeeka. Tulipoingia shuleni kuangalia matokeo ya mwanangu, nikakuta jina pale halipo. Na tuliangalia sana, walimu wakatuambia angalieni kwenye column pale. Tulijaribu kuangalia, lakini matokeo hayo hatukuyaona ya mtoto wangu kwamba yako wapi. Na tulipokuja kuangalia upande wa pili kwamba matokeo yaliyotoka upande wa pili tukayaona, na tukajiuliza kwamba kumbe Wizara ya Elimu ingetoa matokeo yale ya pili waliotoa pamoja na shule anayotakiwa kwenda kusomea mtoto, kumbe wazazi wengi tusingeshona sare hizo. Tulijikuta sasa tumeshona hizo sare kwa matokeo ya kwanza. Kwa kweli tuliumia sana na tukakosa namna ya kufanya. Kwa hiyo tukaona sasa, oni langu ni kwamba sasa serikali na ingefanya kutoa matokeo yale ya awamu ya pili. Nafikiri hakuna mzazi ambaye angeshughulika na kushona sare za shule.
Mwanangu sasa si alivyoenda kuangalia akakuta cheti hivi ameshinda. Sasa akabidi sasa afuate cheti. Alivyofuata cheti sasa ikafikia sasa hatua ya kupeleka sasa watoto shuleni. Tulipofika sasa tukaangalia jina tukakuta jina lake haliko. Basi sasa kwa baadaye akaulizwa unaitwa nani? Naitwa fulani. Basi ngoja labda nikuangalizie kwenye simu au umepata wastani gani? Basi akaanza kuangalia kuangalia kuangalia. Alipomaliza kuangalia yule mwalimu mkuu, baadaye akasema hivi, mbona umepata sijui ndio ni D sijui 4 wastani D. Kamwambia hivi, yaani hapo cha kusaidia karudia tu shule. Akasema mwanangu, mbona wengi wanazo hizo, mbona majina nimeyaona mle, mbona wamepita, mimi itakuwaje, mimi ni feli? Na wakati nilikuwa naonyeshwa pale na mwalimu, tunafunua tunaziona, na hizi simu unafunua tunaona, mimi imekuwaje kufeli na wakati wameenda hizo? Yaani hapo nikaambiwa mzazi, cha kusaidia labda hizi nguo umenunua, kama umenunulia hapa unaweza ukazirudisha tukakurudishia gharama. Nikamwambia hivi, nimenunulia mbili, kuna t-shirt na sweta, suruali nimepima pengine. Basi sasa pale labda cha kusaidia, labda wale wanafunzi bado ambao wanakuja kuripoti, ila uende nazo kwanza nyumbani, kwa baadaye utakuwa kuja kuchungulia kama wengine bado wanahitaji nguo, hapo unaweza tukafanyaje tukakusaidia. Haya, nikabidi nimerudi nazo hizi nguo. Aka kakijana sasa sikakafika, nikakuta kanalia nyumbani. Kamwambia mama, imekuwaje? Mbona wile wastani nani wengi mbona wamepita, mimi imekuwaje? Na wale wengine nilikuwa na wazidi ya akili, imekuwaje? Na maana wale wengine wamepita kabisa, hata na akili walikuwa hawana, mpaka wanakuja kuniomba madaftari yangu na wasaidia. Nikasema basi labda tuweze tukajua. Sasa mwanangu, cha kusaidia turudia shule. Kijana akaanza kulia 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 kulia. Kwa baadaye nikaanza kuwa namliwaza namliwaza. Kwa baadaye hiyo siku hakakula kabisa, kakashinda kanalia kanalia mpaka jioni. Jioni nikakabembeza, sasa mwanangu, utashinda unalia mpaka lini?
Elimu waga haina mwisho. Jitahidi tu mwanangu, urudie shule. Sasa hela nasikia mwanangu, hela za kurudia ni 50,000. Nikasema mwanangu, tutakopa kopa, utakuwa tunalima vibarua, ila uende wapi shule.
Kwa majina ninaitwa Henry Tito Mkengera, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyamakale. Changamoto ya kuhusu wazazi kwamba wamewashonea watoto sare za shule, lakini wamefika shuleni sekondari, lakini wanakuta jina halipo, hajafaulu. Sasa cha msingi mimi kama mwenyekiti, taarifa hizo nimeshapata kwa mwananchi mmoja, na huyo mtoto nimemsainia mimi kama mwenyekiti, nimemsainia kama mwenyekiti fomu yake, lakini ilikuwa inamlenga mtendaji. Ila baada ya kuona mtendaji majukumu yake yanakuwa ni mengi, inabidi mimi nisaini kwa kumsaidia mtendaji, kwa sababu moja, lengo ni mtoto aende shule, unaona. Lakini ikaja tena lalamiko kwamba yule mtoto mzazi ameshona sare, lakini ameenda kule shuleni jina lake hajalikuta. Lakini cha msingi nilimtia moyo mzazi kwamba yule mtoto ni bado umri mdogo, akikaa nyumbani mtoto huyu ataharibika. Ni bora akazungumza na walimu wa shule ya msingi apate nafasi yule mtoto arudie shule. Asilimia kubwa mtoto anapobaki nyumbani akabaki uraiani, anakwenda kujiunga na makundi mabaya. Unaona, mtoto anaenda kuharibika. Wakati mwingine anakuwa mvuta bangi, anakuwa kibaka, lakini akiwa shuleni atakuwa kwenye malezi yaliyo salama. Kwa hiyo kama kiongozi na viongozi wengine, kama kuna sehemu yametokea hayo, waendelee kuwatia moyo wazazi, watoto warudi shuleni, kwa sababu serikali yetu inawaruhusu watoto kurudia shule, hata kama akifeli inaruhusu arudie shule. Kwa hiyo sasa wazazi tuwe kipaumbele kuhamasisha watoto kurudi shuleni kusudi wale watoto wawe salama.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kasian Luoga, afisa taaluma wa mkoa wa Geita. Katika viwango vya ufaulu kwa wanafunzi wa elimu ya msingi kwenda sekondari ni wastani wa alama 121. Mwanafunzi akipata alama 121, huyo ndo anakuwa amefaulu kujiunga na kidato cha kwanza katika masomo sita ambayo ni hisabati, Kiswahili, sayansi, maarifa ya jamii, Kiingereza pamoja na uraia. Sasa hayo masomo akipata wastani wake ukiwa jumla hiyo alama 121, huyo anakuwa amefaulu. Lakini changamoto inayojitokeza ni kwamba matokeo haya yanapotoka kwenye mfumo yanakuwa yana alama, kwa maana alama A, B, C, D na E. Sasa alama A inaanza alama kuanzia 41 mpaka 50. Alama B inaanza kuanzia alama 31 mpaka 40, na alama C inaanza 21 mpaka 30. Alama D 11 mpaka 20, na alama E ni 0 mpaka 10. Kwa hiyo ukiangalia pale mzazi anachotakiwa kuangalia, angalia matokeo ya mtoto wake kwamba amepata A ngapi, B ngapi na C ngapi, ambayo jumla ya wastani wake ukifika hiyo 121 atakuwa amefaulu. Kwa hiyo akipata chini ya hapo kwenye 40 amepata 104, 90, si ngapi, huyo atakuwa hakuweza kuchaguliwa kwa sababu hakufikisha kile kiwango cha alama. Kwa hiyo ikitokea hivyo kwamba mtoto wako hajafaulu, sio mwisho wa maisha. Bado kuna nafasi nyingine ambayo mtoto anaweza akaipata. Bado tuna shule zetu za ufundi ambazo bado akienda kufanya interview pale atapata nani nafasi, atakwenda kusoma. Lakini bado pia kuna shule nyingine, kwa mfano shule binafsi wanaweza akaenda akasoma akapata nafasi. Kwa hiyo wazazi wasikate tamaa kwa sababu watoto wao hawajachaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwenye shule zetu za serikali, wakafikiria kwamba ni mwisho wa maisha. Hapana, bado kuna nafasi nyingine ambayo watoto wao wanaweza wakaipata na wakaendelea na maisha yao kama kawaida, na baadaye wakaweza kuingia kwenye mfumo. Lakini pia tuna mfumo wa MEMKWA sisi, lakini pia tuna mfumo wa MEMKWA, tuna mfumo wa elimu ya watu wazima, tuna MUKEJA. Hizo zote ni elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo kama amekosa kupata nafasi kwenye mfumo ulio rasmi, ana nafasi ya kupata elimu katika mfumo usio kwa rasmi. Tuna vituo vyetu vya elimu ya watu wazima vipo, atasoma, atafanya mitihani, atafaulu na ataendelea kusonga mbele. Lakini akiamua kuingia kwenye ufundi pia atajifunza masuala ya ufundi. Akishapata masuala ya ufundi, bado kwenye marks zile za masomo ya ufundi zinamwezesha yule kuingia kidato cha kwanza mpaka cha nne na akaendelea mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo kuna namna ya kupita kuendelea na masomo kwa mfumo huu rasmi, lakini mfumo nje ya mfumo rasmi pia unaweza ukaenda na ukafika mwisho tu na ukasoma mpaka chuo kikuu. Tuna watu wa namna wako wengi tu wapo, na serikali inasisitiza Kwamba wazazi ambao watoto wao wamekosa nafasi kwenye hizi shule kutokana na kufanya vibaya, basi wana nafasi nyingine kama ambavyo nimeeleza hapo awali.